Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Jina la Bwana Yesu libarikiwe.
Amen.
Nimepata muda mzuri tena katika magharibi ya leo. Mama msomaji mzuri, tuko na maandiko mengi, tutasoma mistari 11. Tutasoma kwanza mbele mstari 10, baadaye tutasoma ingine mstari mmoja katika kitabu nyingine. Kitabu ya Mathayo sura yake 26, kuanzia 36 mpaka 46 ya kitabu ya Mathayo. Ningilomba watu wa Mungu tuwe na mabiblia, tuwe na mabiblia watu wa Mungu, tuwe na mabiblia. Kanisa yetu Mungu ameibariki sana, tuwe na mabiblia. Kitabu ya Mathayo, mama msomaji mzuri, 26 kuanzia 36 mpaka 46. Tutakuwa na kitabu ya pili itakuwa Yohane sura yake ya 8 na mstari wa 11. Karibu na Mungu apate kutumia.
Amena.
Amena.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Amena.
Yeah.
Tunasoma kitabu cha Injili ya Mtakatifu Mathayo sura yake 26 kuanzia mstari ya 36 tunashuka mpaka 46. Tunasoma katika jina la Yesu.
Amen.
Amen.
Maneno ya Baba inasema hivi: Kisha Yesu akaenda pamoja nao mpaka bustani iitwayo Getsemani. Akawaambia wanafunzi wake, ketini hapa hata niende kule nikaombe. Transeti. Akamchukua Petro na wale wana wawili wa Zebedayo, akaanza kuhuzunika na kusononeka. 38. Ndipo akawaambia, roho yangu ina huzuni nyingi kiasi cha kufa. Kaeni hapa mkeshe pamoja nami.
Haleluya.
39. Akaendelea mbele kidogo, akaanguka kifulifuli, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke, lakini si kama nitakavyo mimi, bali kama utakavyo wewe.
Amen.
40. Akawajia wale wanafunzi, akawakuta wamelala. Akamwambia Petro, je, hamkuweza kukesha pamoja nami hata saa moja? Karanteni.
Amen.
Kesheni muombe, msije mkaingia majaribuni. Roho i radhi, lakini mwili ni dhaifu.
Yeah.
Karande. Akaenda tena mara ya pili, akaomba.
Akaenda tena mara ya pili.
Amen.
Amen. Tuendelee mama.
Karande nasema akaenda tena mara ya pili, akaomba akisema, Baba yangu, ikiwa haiwezekani kikombe hiki kiniepuke nisipokunywa, mapenzi yako yatimizwe.
Amen.
43. Akaja tena akawakuta wamelala, maana macho yao yamekuwa mazito. 44. Akawaacha tena akaenda akaomba mara ya tatu akisema maneno yale yale. 45. Kisha akawajia wanafunzi wake akawaambia, laleni sasa mpumzike, tazama saa imekaribia, na mwana wa Adamu anatiwa katika mikono ya wenye dhambi.
46 na ya mwisho.
Amen.
Ondokeni twende zetuni. Tazama yule anayenisaliti amekaribia. Ni neno la Mungu.
Ya, tukimbie mara moja kitabu ya Yohane sura yake ya 8 na 11, tumalizie usomi limoja sababu tuna maneno ambayo tutakaosema na muda wetu ni mdogo. Karibu mama.
Amena. Kitabu ya Injili ya Mtakatifu Yohane sura yake ya 8 na mstari yake ya 11.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi: akawaambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Haleluya.
Enenda zako, wala usitende dhambi tena. Amen.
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 Unasoma nini pale mama? Sikusikia mzuri. Munane.
Yohana 8 mstari ya 11.
Amen.
Tunasoma Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya 8 mstari ya 11 inasema hivi: akamwambia, hakuna Bwana. Yesu akamwambia, wala mimi sikuhukumu.
Bwana Yesu asifiwe.
Enenda zako.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amen.
Ya, nimedanganyika na sitasumbua akili yangu sana, nitasema hiyo nimeandika vibaya. Basi sitasumbuka tena sana, lakini nitaisema tu ile Yohana. Nimeandika ngapi hapa? Nimeandika 8 sura yake ya 11, lakini nitaisema tu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe, watu wa Mungu.
Amen.
Amen, amen.
Ni Yohana 18 mstari wa 11. Nilikuwa sema sitasumbuka lakini naipata haraka. 18 mstari wa 11. Kuna neno ya mzuri ya maana sana ambayo sipendi tuipitie.
Amen.
Haleluya.
18 mstari ya 11.
Amen.
Neno la Mungu linasema hivi katika kitabu cha Yohana, Injili ya Mtakatifu Yohana sura ya 18 mstari ya 11 inasema hivi: Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga alani mwake.
Amen.
Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywee?
Ye kanisa, Bwana Yesu asifiwe. Basi Yesu akamwambia Petro, rudisha upanga lahani mwake.
Amen.
Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe? Batu ya Mungu,
Mungu atusaidie.
natafuta kusema maneno machache tu inaweza kusaidia maisha yako.
Amen.
Nataka sema juu ya kikombe ambayo kinabeba destin yako. Kikombe ambayo kinabeba destiny yako. Mswahili sana sijui. Kikombe kinachobeba niseme avenir yako, maisha yako huko mbele. Yesu akasema hapa ku 18, akamwambia Petro, rudisha upanga yako lahani mwake. Je, kikombe alichonipa Baba mimi nisikinywe? Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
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 Tuzungumze neno kidogo kanisa la Bwana katika magharibi ya leo. Jana nimefadhaika sana mchana. Nimefadhaika sana na nimeomba sana jana mchana. Nilipata ndoto mchana kanisa la Mungu wakati nilikuwa nalala. Nikaona Mama Julita sijui koko anifuata mama yangu. Nikaona kilima.
Nilikuwa natembea nikaona kilima, lakini tulikuwa sasa vile tuko natoka mkazi ya Mungu kwa kadiri gisi niliona. Sasa munjia yenyewe tulikuwa tunapita, tulishakuwa katikati ya kilima, ile kilima ikaanguka.
Kwa jina la Yesu.
Sasa wakati ile kilima ilianguka ilikatika mwa ile éboulement, njo nikaona mi naanza jikaza, niko napiganisha gisi nipande yulu, lakini budongo iko inashuka kanisa. Nikasumbuka mwa ile ndoto, nilipiganisha, niko napanda, niko napiganisha nipande juu, nikishuka nitachangana, maana kilima kimeanguka mwa ya ni éboulement mwa ya ajabu, éboulement mwa ya ajabu yenyewe sio gisi mimi naweza kuambia. Nikapiganisha, manake hakuna wa kuokoa isipokuwa neema ya Mungu. Na wakati nilikuwa napiganisha hivyo, nikakuya kufikia kumbe hapa mkitanda nilishatupa drape, sina habari huku kwa mimi nawekea kichwa, kumbe kichwa ilisa kuwa huko chini. Uniambie mchana hiyo kanisa la Bwana.
Yesu atuhurumie sasa.
Sasa niligawia mwele ndoto, nikakuya sikia baridi imeniingia, lakini sikuona kama nimeshinda ama ni, lakini kushuka sikushuka, nilikuwa napigania nifike kule kusomea, maana kule kwenye bulema imekata kilima kule kwenye ile yenyewe na bakia ndio nilikuwa napiganishia, lakini nilijikaza pamoja na mambo yote, nikapiganisha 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 nikapigana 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 mpaka kisi nilikaa kushtuka mwele ndoto, sikuona mwisho yayo.
Aha.
Wakati najiona kichwa inakuwa chini na miguu inakuwa yulu, nikaona ni vita ya ajabu.
Ndiyo.
Nikaomba, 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 nikaomba. Nikaacha pale, nikaona kama ni nguvu za mauti, nikaona mo vitu mingi sana, nikasema basi naviachia Mungu. Leo mchana tena mimi nalota. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Sasa leo mchana nakuya kutana, tuko mkanisa mwa manake tunakutanana na bamama ya bonde la Baraka, tuko tunapiga miziki, tuko mudanse moya. Haleluya! Manake nakwambia tunapika madanse, tunaimba manyimbo za Kinyarwanda, tunaruka, tunaimba manyimbo za tunaruka, tunaimba, tunaruka, tunaimba, tunaruka, tunacheza.
Amena.
Manake ambiance moya ya nguvu sana. Manake nikasikia ile raha isiishe. Jana nilikuwa na mauti, leo nakuwa nyimbo za furaha ambao naona zisikatike, zisiishe. Sasa mimi nakia tuko mimi na regrete, mimi nasema Mungu kwa nini hukuniacha mwa hii ndoto? Nilikuwa sikia manake nafika kanisa la manake nasikia nilikuwa mwambiance mwa manake sijua tena, ilikuwa ni mkutano moya yenye kosa vile ile ya Bubembe, ile mangoma za mikunga zile na mapendo, manake tu manake sijua nikwambia ilikuwa ambiance ya Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ya ile mambo mbili inanifanya kurudia nyuma.
Amina.
Nasema jana ilikuwa ni vita na mauti, leo ni ambiance, ni kucheza. Manake tena kucheza tunalewa na Roho Mtakatifu, manake tunaona ambiance mwaya ya ajabu yenyewe ilikuwa, manake isikatike. Mimi natoka, mimi na regrete ikale kamsingizi kangu, kwa nini kanaisha? Ningeliendelea tu mwele ambiance, nilijisikia tu niendelee mule mule. Yeah. Naona kisi nilikuwa mwele mkutano kanisa la Bwana. Mkutano ilikuwa na baraka. Nasikia naanza kuiona tena macho yangu. Na kwa sasa tena nirudie tena, Mungu anirudishe, anikonekte tena mkale kandoto. Kama anaweza nipatie tena ako mwebu siku. Haleluya, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niseme neno la Mungu. Batu ya Mungu, kuna magumu ambayo inakubeba kulengo ya maisha yako. Lakini batu ba mingi abatake hiyo. Jana mina lota ni mauti, lakini leo mina kuya kulota ni ambiance. Inanionyesha kama kuna vitu ambavyo naweza kupitia, lakini Mungu, haleluya, Kuna kikombe ambacho kiko ni lazima nikinywe, ni lazima nisikikimbie, nikipitie, iwe magumu ya haina gani, inalomba nigangane, nishindane mpaka nipate kuimalizia, ndipo nitafika kwenye ambiance.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa
Amena.
hii ndio inashinda Wakristo wengi, na batu ba mingi banapunguza mwendo katika maisha ya wokovu, sababu anakuwa na maulizo tu kwa maisha yake.
Mm.
Kwa nini mie? Sababu gani mie? Nimepitia hiki tena napitia hiki, nimeona hiki tena nimekuwa hiki. Na njo nakutana mtu haana tena upendo mbele za Mungu, na mtu anakuwa mafu mafu katika Mungu. Neno la Mungu linasema nini?
Mungu atuhurumie sana.
Yesu alitoka mbinguni, ni mzaliwa wa Baba wa kwanza katika viumbe vyote. Anajua gisi mbingu ziko na utukufu ya mbingu, lakini akakubali kuzaliwa katika mwanamke.
Amen.
Na ukiangalia maisha yake yote ilikuwa ni maisha tu ya taabu, ilikuwa ni maisha ya michoko. Lakini kitu kenye kimenikamata sana, sababu leo tuko mfupi na dakika zetu, nisikose kusema neno la Mungu. Yesu wakati imefikia mwakati yake ya kutafuta kumaliza safari, Mungu akamuonesha mambo ambayo atakayopitia. Akakamata wanafunzi akaenda nao katika mlima wa Mizeituni, akaanza kuomba.
Amen. Mm.
Lakini wakati alikuwa anaomba, ya kwanza katika kitabu ya Mathayo sura yake ya 26 kwa mstari wake wa 39, anaanza kumsiplie Mungu sababu aliona uzito.
Mm.
Anamwambia Mungu, ikiwezekana hiki kikombe kinipitie, lakini si kama jinsi mimi nitakavyo, bali mapenzi yako ifanyike. Na hapa nimekumbuka wakati mama Mapendo alitufundisha hapa, akatuambia kuna mtu alimwambia usiombake mapenzi ya Mungu ipate kufanyika kwako.
Amena.
Lakini Yesu yeye anasema nini? Mapenzi yako yafanyike, si kama mimi ninavyotaka, lakini jinsi wewe upendavyo. Ingawa alishaona mateso yake, anarudia na kutanana na wanafunzi, anawaambia hivi, hamkeshe pamoja na mimi?
Amen. Mm.
Na kuambia kanisa la Bwana, hapa ndipo piko neno. Usikuwe mtu wa kukimbilia kimbilia watu sana. Usikuwe mtu wa kuelezeleza sana shida yako kubatu. Hakuna mwenye atasimama na wewe kama kikombe ni yako, ni yako.
Ndiyo.
Usikuwe mtu mwenye utatafuta njia ya mfupi. Uko natafuta raccourci, unataka ufike haraka, unataka utoboe haraka. Hapana kanisa, hapana. Yesu anarudia na kuya kuambia wanafunzi wake, hamkeshe pamoja na mimi. Mwa hii hali yenye nilishabaonesha, hii situation yenye niko kanisa, kuko unaweza kuwa na batu na batu habataona magumu yako. Unaweza elezea batu munichukulia, hakuna mtu mwenye hata unaweza kuikala na mtu unaanza kumfasiria magumu yako, unaanza kumwelezea magumu yako, uko namfasiria shida yako na kuhakikishia katika Yesu Kristo utakuwa tu saa mwenye uko napiga. Kwanza kuko wakati yenyewe unaweza kuko unaeleza shida yako, mwingine mtu inaanza mletea mjase paraporo aliye pamoja na wewe, inakuwa sasa ni miziki njoo uko namwimbia, inakuwa sasa ni nyimbo za tenzi njoo uko namwimbia, paraporo akuwe pamoja na wewe, anakuwa sasa mwenye hasikie wala haone magumu uko napitia. Yesu anarudia, anaenda sasa, inafika tena pale kukarande.
Atuhurumie kabisa.
Anamwambia Mungu, ikiwezekana hiki kikombe kipate kunipitia, lakini si kama vile mimi ninavyotaka, lakini mapenzi yako njoo ipate kufanyika. Anarudia tena kumaombi.
Amena.
Benye alienda nabo kuomba, alimaliza kubambia bakalala. We mwenye uko na mamiali na batu, uko nasukumana na batu, Na bakunisikia, na bakuni nani, na bakunichukulia, na bakunisaidia, na kanisa la Mungu. Yesu iko na banafunzi ba Yesu njo na Yesu mwenyewe iko na banafunzi bake, na Yesu njo anabambia hamukeshe pamoja. Hakuna gisi mtu anaweza kesha na weye. Kama kikombe ni chako, ni chako mama. Kama kikombe ni yako, ni yako baba. Ni magumu yako, ni shida yako. Usikamate shida yako itie miali juu ya watu wengine.
Yesu atuhurumie wandugu.
Usibebeshe wengine batu mzigo yako. Mzigo yako ni yako, unalomba uigongomanie mpaka upata kuifikisa Kalvario. Halo?
Halo.
Ni neno la Mungu.
Amen.
Ninapata na upanga wako.
Kanisa, kuko shida zenye zinafika, ni shida yako. Usikuwe na miali na wengine batu. Na alipashwa nisemea, na alipashwa kusimama, na iko na ni magumu yako. Yesu anarudia mara tatu kwa wanafunzi yake. Anabambia mkeshe pamoja nami, kwa sababu mzigo yako gisi weye na kuluma, gisi weye unaiona, gisi weye uko unaisikia, haiko njo gisi mie mimi naweza kuisikia. Na njo kwa maana mimi najua kushauria batu, penda maombi. Usikuwe Mkristu mwenye uko naandikaka ma message na ma voice uko nasukumaka, muniombee kule, muniombee kule.
Amen.
Na njo huo wewe nyie baombaji wenye mko naenda kule kumilima, mbata kulomba makuta kupanda kumilima na makuta ya kufungulia hako, lakini makikombe ni chako wewe, njo nalomba ukigongomanie, ukibeba mpaka Kalvario, ukifigize mpaka mwisho. Baada ya kufa kwako utavala mwili ya utukufu ambaye hakuna tena mwenye atakugusa. Bwana Yesu asifiwe.
Amena.
Magumu yangu ni magumu yangu, magumu yako ni magumu yako.
Amen.
Wewe ndio unajua buzito ya magumu uko napitia.
Atuhurumie baba.
Yesu inafika kwa 14, anarudia tena kwa wanafunzi, hamkeshe pamoja na mimi hata kidogo, hamkeshe pamoja na mie. Yesu anarudia tena, anaomba tena ile ile maombi yake. Lakini wewe uko na magumu, uko na hali za maisha zenye uko napitia. Kuko watu wenye kila wakati neno na sitachoka. Kuko mtu mwenye hajionake, kuko mtu mwenye hajiangaliake. Kungelikuwa batu bakupenda Mungu walipasha kuwa namba 1. Kungelikuwa batu bakutafuta uso wa Mungu wewe ndio walipasha kuwa wa kwanza. Kama kungelikuwa batu wenye wanasema tuko tu hatutatoka kumaombi, wewe ndio ulipasha kuwa mtu wa kwanza kanisa la Mungu. Lakini sasa vitu vya kimungu na kuya kutana kanisa la Mungu iko mbali. Na niko nasikia huruma juu ya baba pastere yetu banaua kanisa ya Bulaya, banaua bakristo ya Bulaya. Na maprofesi biko na kusukumia. Wewe mpagani mzima biko na kusukumia maunabii. Haupende Mungu biko na kusukumia. Haone kama bale batu bamechanganyikiwa na ni bamongo. Haone kwanza kama biko natia maisha yako muhatari. Eske Mungu
Atuhurumie kweli.
gani mwenye anakujua? Bale njo banakujua, banajua maisha yako, banajua vipindi, njo biko banaformule bitu mubichwa yabo. Na mimi nakwambia hautaona matokeo hata moja. Utakutana unabii napita na miaka na siku inapita bila hautafanikiwa. Yesu wakati anakutana na kikombe chake, anaenda nakyo mpaka Goli, anaenda nakyo mpaka Kalvario. Anaenda kukiombea mwenyewe. Tena hakukata maombi. Anaomba, anarudia, anasema benzangu wakunichukulia, hatuko pamoja nabo. Hakukuwa desi, anarudia tena. Anaomba, anakuya kuangalia, anakutana abakeshe pamoja, anarudia tena, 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 anarudia tena, anaendelea kuomba mpaka hapa ku 18 mstari wake wa 11. Sasa anaanza kurudia, banafunzi banakutanana na bale batesi, bale baangamizi. Petro anakamata mpanga, anaenda nakata mtu mwa. Yesu anamwambia rudisha mpanga yako Katika mfuko wake. Rudisha kabisa. Wewe unatafuta kunizuia kikombe ambayo Baba alinitayarishia mie nisipate kuinywa.
Kweli, kweli. Amen.
Kuko batu banapenda maisha ya raccourci, banapenda maisha ya shortcut, lakini mtu wa Mungu unapashwa kupigana, mtu wa Mungu unapashwa kuendelea. Magumu haitakurudisha nyuma, tabu haitakurudisha nyuma, masumbufu ya maisha haitakurudisha nyuma.
Amen.
Hakuna chochote kinaweza kukurudisha nyuma. Yesu anasema hiki ni kikombe changu ambayo Baba alichoniandalia, na njoo anajua kama anaenda kukifo, anajua kama anaenda kumauti, lakini hakusema hapate kurekile ama anamwambia Petro, wewe ujue ningeliomba kwa Baba angelinitumia tu wanajeshi wawili wangeliangamiza, lakini napenda nifigize kikombe yangu mwisho.
Amen.
Kanisa, ile magumu yenye uko nakimbia njoo yenye nabeba destin ya maisha yako.
Amen.
Hautake kuvumilia, hautake ufikie mwisho, unapenda vitu vya mashortcuts, njoo venye uko unapiganisha, unapenda tu vitu vya urahisi rahisi, vya haraka haraka, unataka maisha ya facilite, lakini katika Mungu hakuna maisha ya facilite. Kanisa la Bwana, hakuna maisha ya mwepesi mwepesi, hakuna maisha mwepesi.
Hakuna
Tunapaswa kupigana, tunapaswa kushindana. Saa yangu ya kutoka Yokmoke nimeongea na mjakazi wa Mungu Mama Emmanuel. Namwambia mama, kwenye tumeanza bonde la baraka na kwenye tunakuwa leo hatukukuwa na jua, na kwenye tunaenda, kwenye tuko tunaenda kanisa na kuambia busiku buingie hivi, tuko tunapanda tu, tuko tunapanda. Msione aseme hatuna akili, tuko tunaenda tunazunguruka, tulale mnyumba busiku saa vile mchana tuko tunajitoa. Kanisa la Mungu hii tuko tunapanda, mavuno iko, mavuno iko, mavuno iko. Tulianza bonde la baraka munea muzero, lakini sai tunakuwa na pesa zetu zenye tunaweza semea yako na tunaweza waza, tunaikala na sisi tunasema tufanye hiki na tunakifanya, sababu na kwenye tunaenda sasa njo kuzuri zaidi kanisa. Na niko nasema batu ba mingi bataregrete, batu ba mingi batalia, batu ba mingi batajuta, batu ba mingi batasema kwa nini.
Amen, amen, amen.
Je, kuko mtu mmoja mwenye aliandika kitabu anasema seme sitaingia mbili vinatafuta fanana vya politiki. Bwana Yesu atusaidie.
Amen, amen.
Hii yenye uko unaona tupande tushuke, njo kanisa, njo maisha ya kanisa, njo mwendo wa kanisa. Lakini usiwazie pamoja na magumu, pamoja na hali yenye tuko tunapitia, ya kwamba tunarudia twenye tunaenda mubaraka.
Mm.
Na mimi nakwambia kesho batu batalishangala bonde la baraka na mambo makubwa yenye Mungu atafanya na sisi watu wa bonde la baraka. Na mimi nataka isikuwa sasa tulishakufa. Sisi wenye tuko hapa tuone ile yenye Mungu anafanya na watoto wetu babakie bako wanashuhudia. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen.
Namalizia. Yesu anamwambia Petro, rudisha upanga yako katika gala yake. Kikombe aliyonitayarishia Baba, wewe unataka kukizuia nisikinyweye? Kanisa, furahia magumu komwayo, endelea mwale magumu komwayo, kaza kumtumikia Mungu na maombi mwa ile magumu yenye uko nayo, kwa kadiri ya gisi unaendelea kujitoa. Juu ni kikombe, unaweza jua kama hiki ni kikombe ambacho Baba ameandaa kwa ajili yangu. Kikunywe wewe, ukinywe tena ukigongomanie kyoto upate kukimaliza. Na kwambia taji yako iko, taji yako iko, kanisa la Bwana. Hakukukua gisi Yesu anaweza kurudia mbinguni kabla hapite tena kumauti. Hakukukua gisi Yesu anaweza vala mwili ya utukufu kwanza asipopita kwa mauti. Hakukukua gisi Yesu anaweza kufufuka kabla hapitie kumauti. Injili angelikuwa injili leo kudunia kama Yesu asingelikufa na kupata kufufuka. Sasa Petro angelimzuia kama leo hatuna wokovu. Yesu asingelikufa, sio kama kanisa tuko wapi? Ndio maana mimi nakwambia Baswahili banasema Kabla hujakufa hujaumbika. Kubali mateso uko nayo, pamoja na mateso mtumikie Mungu, pamoja na mateso mpende Mungu, pamoja na mambo kunapita, endelea kujitoa kwa zaidi, pamoja na ile magumu. Wewe unakuwa kichekesho, unakuwa somo ya kuangalilia hako. Batu wakitafuta kupana historia yako ndio biko wanapana, biko na kupana kusanse nyeko opposé, lakini nataka kuambia kesho watapana kusanse nyeko négatif. Bwana Yesu asifiwe.
Amen, amen.
Vinywa vya viko vinakunena vibaya leo vitakunena mazuri, na ile magumu yenye uko unapitia kesho itakuwa ushuhuda kwa kuhimiza wengine watu.
Amen.
Leo kama tunamtangaza Kristo ni sababu alikufa kugongomania msalaba. Alikubali kubeba msalaba yake mpaka Goligota. Kufufuka ya Yesu ndio inakuwa ushindi yetu. Kama tuko tunaimba victoire, ile damu yake, uko nasikia damu yenyewe ilitoka mubavu yake ndio tunajua kualika. Maana ile mateso yake ndio nguvu yetu. Na kitabu ya Isaya 53 anasema kwa kupigwa kwake sisi tumepata kupona. Kumbe kuna magumu yenyewe unaweza pitia, hiyo njo fungulo ya baraka yako. Kuna magumu yenyewe uko nayo, ile njo funguo ya baraka ya maisha ya watoto wako. Ndio maana hapana kukimbia magumu, ile ni kikombe yako, ni lazima upate kukigongomania. Mungu abariki haya machache katika jina la Yesu Kristo, amena.
Amen, amen,
Amen.
Tena.
amen, amen.
Ya.
Ubarikiwe papa.
Asante Yesu. Amen mama.
Katika mama Natasha.